Hiyo ndo uhalisia, nataka nikwambieni. Yaani imefika pahala wenzetu yale maji ya kunywa, kwa thamani ya maji ya kunywa, si tusharejesha mwanafunzi mwenzetu kwa kensa. Jamaa alikuwa anaingia chooni, anaona simple tu, ana jagi lake, anachukua yale maji ya chooni yale, anachemshia chai. Wakati wenzetu yale maji unaoyakuta chooni, yale ni sampuli yake, yale maji unaokoga yale ni sampuli yake, maji ya kunywa yale ni sampuli yake. Wenzetu wana aina maji, wana aina karibu 5 za maji. Sisi huku maji yanayotoka chooni ndo hayo hayo, maji ya kupikia chai ndo hayo hayo, maji ya kukoga ndo hayo hayo. Sijui kama mnaelewa vizuri. Kule maji yanayopita chooni ya kukoshea vyombo na nini ni tofauti, maji ya kukoga ni tofauti, maji ya kunywa ni tofauti, maji ya kupikia ni tofauti. Sasa jamaa alipofika kule akafikiria kama ya kule ndo ya huku, au sio? Si mfereji wa uani na mfereji wa chooni si ni sawa tu, zawa ndo wale wale. Akaona yale yale, anachemsha maji chooni. Tumemleta chango zimeoza, kwa sababu wenzetu maji yale wanayafanyia treatment tofauti, hawaruhusiwi kunywa. Kuna maji maalum ya kunywa ambayo ni ghali zaidi kuliko yale. Yale ni maji ya mzunguko, yanatoka huko kwenye makaro, wanayafanyia filtration na nini na nini na nini, wanayatia ma chlorine mengi manini, au sio? Sasa hii ni mifano. Tukizungumza sekta ya afya, tunazungumza maisha ya watu. Mpaka mkiona watu wanaendelea kuishi kama hivi, hakuna kolera, hakuna milipuko ya polio, hakuna sijui milipuko sijui ya mambo ya shurua sijui na nini, chanjo za COVID kama hizo zinafanyika, huduma za afya zinatolewa. Mama wajawazito sasa hivi wakija hapa burudani kabisa, unazaa huku unacheka, umenifahamu? Sasa hivi imekuwa sisi akina baba ndo tunaumia zaidi kuliko hata akina mama. Maana mtu anaweza huo ndo kweli. Mtu anaweza akajifungua yeye baada ya siku 3 tu ashapoa. Sisi bado maumivu yako pale pale miezi 6 akina baba, umenifahamu? Kwa sababu huduma hizi huku anakuja anabembelezwa ana nini ana nini ana nini, anatoka pale baada ya wiki asha mambo safi. Lakini sisi akina baba maumivu yanaendelea mpaka kwa muda wa miezi 6 nini. Mtoto akitaka kuanguka kidogo tu unaleta fujo, kwa sababu maumivu yanakuwa makali kwetu sisi zaidi, au sio? Kina baba oye!
Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.